Kwa jina naitwa Julai Samson Lyamusi, mwanachama wa Simba Sport Club kutoka tawi la Soweto.
Ehe.
Kwa maoni yangu kuhusu ligi, mimi naomba tu iendelee, tumalizie tu ligi, hamna cha kufuta ligi. Ila tu hata kama mkisema bila mashabiki itakuwa haiwezekani, tuingie na mashabiki ila kwa utaratibu maalum. Nje kama kawaida waweke vifaa maalum, mtu anayeingia lazima anawe na nini, na lazima tuvae barakoa tunapoingia uwanjani, na maskari wawepo uwanjani kwa ajili ya kulinda watu wasivue zile barakoa wanaposhangilia.
Kwa hali inavyoendelea, ikitokea labda wakasema serikali ikaendelea kupiga marufuku mikusanyiko, pengine labda mpaka mwaka huu unaisha na ligi ikaonekana kabisa hakuna mazingira yoyote ya kuendelea, wewe nadhani ni njia gani itumike kumpata bingwa?
Ni kweli mikusanyiko wanaweza kakataa, lakini ukiangalia timu nyingi za ligi kuu uchumi wake ni mdogo, wanategemea watu mashabiki kidogo waingie uwanjani ndo wapate angalau hela ya kuwapata wachezaji. Bila mashabiki itakuwa ni uongo. Ukiangalia hata wadau wenyewe hawana hela za kusema eti watatoa sijui kwenye timu kuwalisha wachezaji bila mashabiki. Labda kama serikali itaamua kusaidia, labda kama kuwakopesha labda timu, kuzikopesha timu hela labda ili waendeleze na nani na ligi. Bila hivyo lazima mashabiki tu waingie uwanjani, ila kwa utaratibu maalum.
Utaratibu.
Kama ndo hivyo inakuwa haina haja ya kushuka daraja, ila bingwa apatikane, mshindi wa kwanza apewe ubingwa, mshindi wa pili apewe ushindi wa pili hapo hapo, na huku chini asiwepo mtu yeyote wa kushuka daraja. Unaona, na wenyewe wako ligi daraja la kwanza, siwepo mtu yeyote wa kupanda ligi, wote wabaki huko huko, kila mtu abaki hapo hapo. Ila bingwa apatikane ili aende akawakilishe kimataifa.
Kimataifa.
Naitwa Alexi Dominic Simkwene. Mimi ni shabiki wa Simba. Maoni yangu mimi kuhusu ligi kuu, ningefurahi kama ingerejea, kwa sababu Simba tulikuwa tumeshajipanga kuchukua ubingwa na mpaka hatua tuliyofikia sasa hivi tuna asilimia 99 ya kuchukua ubingwa. Sasa kwetu tunatuia mbaya kama tutakosa huu ubingwa kwa kukosa pointi moja au mbili, kwa sababu tumeshapigana, tumefika karibu robo tatu ya ligi, alafu ligi ije ifutwe, alafu ianze upya. Na kuna hawa jamaa zetu wa mkono wa kushoto, wao walikuwa wanafurahi kwamba ligi ifutwe ili asiwepo bingwa mwakani au aidha mwakani ianze upya. Lakini mimi ningeshukuru kama kweli kweli wana Simba tungekuwa tunaungana na tukakubaliana kwa namna moja au nyingine, ni kwamba ligi iendelee. Kama kuna timu ambazo zina uwezo wa kumalizia hii ungwe bila kuwepo na mashabiki zishiriki, ambaye hana uwezo basi abaki, lakini wenye uwezo waende wakashiriki wamalize ungwe ili Simba atangaze ubingwa mwakani twende kimataifa. Lakini kuhusu ligi daraja la kwanza ambao walikuwa na wanatakiwa kupanda pale, hapana namna, na kwenyewe lazima wanaopanda wapatikane, lakini watapatikana kwa njia moja tu, ni ya kuendeleza ligi daraja la pili ili apatikane anayepanda, na huku mbele huku ligi kuu apatikane anayeshuka, ili wale wapande mwakani waendelee tena kucheza ligi kuu. Halitakuwa jambo la busara Simba akose ubingwa kwa sababu ya michezo takriban 10 kama sikosei ndio imebaki, alafu tena mwakani waanze upya. Kweli kwetu sisi itakuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu wachezaji kwanza watapoteza morali. Walishakuwa na morali ya kuchukua ubingwa, afu mnaambiwa jamani, kama hivi mambo ya corona na nini, ligi imesimama, hakuna bingwa, itakuwa ni ngumu zaidi, kwa sababu sasa hivi kila mtu anajipanga upya tena kwa ajili ya msimu ujao. Sasa hauwezi ukaelewa kwamba mwenzio msimu ujao atakuwa amejipanga vipi. Hauwezi kuwa kibonde kila mwaka. Msimu ujao unaweza ukawa vizuri zaidi kuliko Simba, na ndio maana tunalilia kwamba ligi imalizike, Simba achukue ubingwa ili mambo mapya yanavyoanza mwakani, kila mmoja amejipanga kadri anavyojua yeye kwa ajili ya kutetea nafasi aliyokuwa nayo.
Mimi kwa jina naitwa Joseph Fabiano, jina maarufu kwenye Mbeya City wanaita Fabi. Mimi nilikuwa naomba kwa tatizo hili lililotokea, Kwa naomba tuvute tu na subira kidogo, tunaona kama dawa hii wanasema imepatikana. Pia kama imepatikana tunashukuru hata Mungu. Unajua kama kusema ligi ifutwe, ligi isifutwe, kila mmoja apambane kutokana na uwezo wake. Ambaye atashuka mwache ashuke, atakayepanda mwache apande. Ile mzuri tumuombe tu Mungu tumalize tatizo hili litoke.
Kwa nafasi mliopo ninyi Mbeya City, kipi bora kwenu, ligi ifutwe ama kipigwe?
Na kwa nafasi hii sisi tulionayo hii, najua nafasi ipo nzuri. Wenyewe viongozi wa nanilii, viongozi wa TFF wanaangalia, wanajua kinachoendelea na mambo yanayoendelea. Najua pale pale kiongozi wa TFF ataangalia kwamba hizi timu, kwamba kila timu zimebaki mechi ngapi ngapi, maana kila timu imebaki mechi tisa tisa. Naona hizo ni pointi nyingi. Hakuna mtu atakayekubali kwamba ligi ifutwe au ifanye. Kila mmoja ataweka maendelezo yale yale.
Kwa nyinyi mnaamini kabisa ligi ikirejea mtapambana ili muweze kuwa vizuri?
Mimi naamini kwa mwenendo tunaoenda sasa hivi ligi itaendelea.